Oya wewe dogo,
Aise, unatufananisha bibi, sio sisi. Sisi ni watumishi.
mimi naitwa Zakayo.
Na mimi naitwa Yakobo.
Nyoko, msinitibue. Wewe unaitwa Kitundu na huyo mwenzako anaitwa Shemtoi. Msitoe macho, nishawafahamu. Nimewafahamu vizuri kabisa. Wewe mwenye kichwa kama upinde wa mvua, wewe unaitwa Kitundu, na huyo mwenzako mwenye masharubu kama bamia ilokomaa anaitwa Shemtoi. Kumbe ndo mchezo wenu eh? Kumbe ndo mchezo wenu mnaofanya huo. Mnakula mchana, baadaye mnaenda kwa mme wangu anafuturisha, anajua anafuturisha watu walofunga, kumbe ni makobe. Makobe wakubwa nyie. Jamani, makobe haya, makobe yenye vipara.
Oya, umeona sasa, nilikwambia tusepe, atatuharibia CV huyu, hutaki kunisikiliza. Umeona kinachoendelea Shemtoi? Unaona kinachoendelea Shemtoi?
Makobe, makobe hayo. We Bikachala, Bikachala, vipi tena mwenzangu, mbona unataka kunifukuzia wateja?
Makobe. Abe,
Esther, mimi sijawafukuza na wachana.
unatuchana shi tumekuwa mikeka.
Kwani si madaftari wewe nini?
Mnanitukana eh?
Jua mishemishe zako wewe.
Nyie mnantusi madogo.
24 hours.
Haiwezekani. Nyie mnakula mchana, halafu ikifika jioni mdaftari, mnakuja nyumbani kwangu mnamdanganya mume wangu kwamba mmefunga. Mwanaume wangu anawafuturisha, anajua anafuturisha maustazi wenzake waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kumbe makobe.
Kausha basi.
Nyie ni makobe kupitiliza.
Oya mwanangu Shemtoi, hivi unaikumbuka vizuri radha ya futari ya Kombo tuliyokula jana? Sasa ichukue ile radha alafu ulinganishe na chapati mbili na supu.
Ah, we Kitundu, usilinganishe futari ya Kombo na vitu vya ajabu ajabu. Huwezi ukailinganisha radha ya futari ya Kombo na vitu vya ajabu ajabu kama shupu na chapati mbili. Shupu na chapati mbili labda iende shule ikashome ndo ikamate ile ladha.
Sasa how do you feel bro? Yaani unajisikiaje Shemtoi kama ile radha ya futari ya Kombo jana ndio mwisho sisi kuionja? Ina maana hatutakula tena kwa sababu tayari tushajaribia. Huyu mama ataenda kumwambia mme wake kwamba wale mabwana hawafungi, ametukuta huku tunakula chakula mchana mweupe jamani. Shemtoi, tunafanya nini sasa tu? Au tumbembeleze huyu bibi alafu tuone ana nini? Maana mimi mwenzako bado nina hamu ya kula ile futari. Bado nina hamu ya futari ya Kombo.
Aishe, sasa tunafanya nini Kitundu? Maana mimi mwenyewe bado nina hamu ya ile futari, na yule mzee alituahidi kula futari kwake hadi mwezi mtukufu wa Ramadhani unaisha. Tunafanya nini mshikaji wangu? Au ni mtongoje yule bibi?
Wewe Shemtoi, sasa hapa si ndio unaharibu kabisa mwanangu. Yaani unathubutu kumtongoza mke wa ustadhi, shehe wetu anayetufuturisha unamtongoza mwanangu. Kama hakuna njia mbadala, ni bora tu tukate tamaa, tule zetu supu hapa na pale kwa mzee tusikanyage tena.
Acha uoga Kitundu, mke wa ustazi shukari kabisa huyu. We huoni hata mavazi yake aliovaa? Yale mavazi yanaonyesha kabisa huyu ukimtongoza ananiliu achomoi. Alafu anaonekana anapenda sana vijana wadogo wadogo. Mimi namtongoza. Tukimtongoza huyu akikubali, basi kesi ya kule na shishi ataikaushia, hawezi kutuchoma. Ngoja nimshtue. Oya we bibi shukari. Oya we mrembo. Bibi kijana wa zamani. Oi oi. Oya sister. Mbona amekausha? We bi Kachala. Mchumba. Esther, umeona wateja wako wananitaka?
Abe,
Jamani, sasa kwa jinsi ulivyopendeza hivyo Bi Kachala na nguo zako hizo za kutamanisha, lazima wakutake. Hata ingekuwa ndio mimi wa kiume, kwa jinsi ulivyo Bi Kachala, lazima ningekutamani, ningekuita nikutongoze. Hebu ongea vizuri basi na wateja wangu bwana. Ongea nao vizuri, usiwachongee, sijui wanakula futari hawafungi, achana nayo. Mwezi ni wetu sote. Kila mtu lazima aenjoy kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ongea nao, msikilize huyo kaka Bi Kachala. Bi Kachala.
Rebeka.
Nisikilize navyoimba tulilo na pia navyopiga gita. Ah, naona watu wamependeza, nyuso zao zimejaa furaha. Nataka ujue jue leo hii ninakupenda sana, nakupenda sana Bi Kachala. Yaani siku zote nilikuwa nakutamani we mwanamke, ila tu nilikuwa nashindwa na kuogopa kwamba nitaanzaje kukutongoza mke wa ustazi wangu shehe ambaye anatufutulisha. Lakini kimsingi ni kwamba Bi Kachala nimekumaindi toka siku ile ulivyokuwa umetokea pale, mume wako anakuzingua zingua, sijui hujavaa stara. Siku ile mimi ulinivutia sana, nikasema ah, wow, hizi ndio mambo yangu hizi. He, jamani, sasa ndo nitongoze mbele za watu we kaka.
Sasa wewe unataka wapi?
Esther, kwani jikoni kuna watu?
Abe, hakuna watu.
Basi naomba uturuhusu tuingie jikoni akanitongozee huko huko. Bwana Ngunga, waionaje futari ya jana kwa mzee Kombo?
Kusema za kweli, mie mwenzako tangu nzaliwe sijawahi kula futari tamu kama ile. Futari ya kologewa udambwi udambwi, urojo urojo ambao mie sijapata kuona tangu nzaliwe katika maisha yangu. Hakika pale Asmani Kwicho twapata chimbo haswa la kufuturu.
Ehe, na hicho ndo nilitaka kukwambia Ngunga. Lile chimbo tulitunze haswa, tulitunze kweli kweli kama tunavyotunza mboni zetu za masikio, eti za masikio, mboni za macho, kwa sababu yule bwana ana fedha. Kila siku pale tutakuwa tunakula futari nzuri tu. Tuhakikishe chimbo tunalitunza lile, tulitunze. Yule bwana kasema atatufuturisha mwezi mzima huu mtukufu wa Ramadhani.
Hewala, nimekusikiliza vyema bwana Kwicho. Lile chimbo tutalitunza kama vile tunavyotunza miuchebe yetu hii. Hii mindevu tunavyoitunza hivyo hivyo ndo tutalitunza lile chimbo. Lakini mi mwenzako nina wasiwasi na wale mabwana Shemtoi na Kitundu. Wale mabwana tukishirikiana nao kwenye kundi moja watatuharibia chimbo wale. Sasa twafanya nini?
Hakuna namna nyingine bwana Ngunga, wale ni kuwatenga tu, kukaa nao mbali. Hata tukienda kwa mzee Kombo, sie tutakaa meza yetu na wao watakaa meza yao. Wakituuliza maswali, wakituongelesha, tunakaa kimya, hatuwajibu, kana vile hatuwajui kabisa, hatuwafahamu. Hata Kombo tutazungumza naye pia, tutamwambia hao mabwana sie si kundi moja, sie ni kundi letu na wao ni kundi lao, hatuwajui. Kwa sababu sie bwana shekhe tunafunga kweli, tunauendea kweli mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wale mabwana hawafungi, hawafungi wale wala mchana.
Ni kweli wanakula mchana wale, hadi midomo inanuka sambusa.
Basi safari hii wataiona ya mwana. Leo tutakwenda kumweleza mzee Kombo kila kitu kwamba bwana Kombo, wamaliza futari zako bule tu kufuturisha makobe. Hawa mabwana hawafungi wala mchana na wanakuja hapa kuhemea futari.
Allahu akbar, Allahu akbar,
Muda wa swala huu shekhe, ya dhuhuri hii. Twende tukaswali Ngunga.
Lo, saumu yanikaza hadi kwenye visigino. Sijui kama nitaweza kusimamisha swala kweli. Twende, ila nalegea.
Hivi unajua we dogo ndo ulifanya mimi nivae nusu uchi mbele za mashehe. Yaani siku ile nilikuwa nimevaa nguo ili mradi nikutege wewe. Nilivyosikia sauti yako tu nikakurupuka kutoka chumbani. We kaka, nakupenda sana wewe. Hata mimi nakupenda sana Bi Kachala. Kama nilivyokuelekeza, sisi lengo letu ni kupata nafasi ya kufuturu pale kwa mzee Kombo, kwa sababu alishatuahidi kwamba tutafuturu mwezi mzima huu mtukufu wa Ramadhani. Na jana tumeionja futari ya pale ndani ni tamu sana. Sasa hatuko tayari kuipoteza. Mimi niko tayari kudeti na wewe Bi Kachala kwa sababu ya futari ya mzee Kombo. Sasa mbona unanitolea macho Bi Kachala? Hujanielewa? Nimekwambia nakupenda sana wewe mwanamke, nakupenda sana Bi Kachala. I love you so much. And the aim of this love is to get a chance for eating futari ya Kombo. Yaani nia yetu sisi tupate nafasi na uhuru wa hali ya juu wa kwenda kuingia pale nyumbani kwako na kula ile futari ya Kombo. Ile futari ni kiboko, sisi tumeipenda. Aha, sasa nimekuelewa. Ina maana dogo ulikuwa unanitongoza mbele za watu. Nia yako sio kwamba unanipenda kutoka moyoni. Nia yenu ni kwamba mnataka mpate nafasi ya kuja kufuturu futari ya Kombo, si ndio? Ah, sio hivyo Bi Kachala. Mimi nakupenda sana kutoka moyoni. Ukiachilia mbali futari, mimi mwenyewe Shemtoi nakupenda sana we Bi Kachala kutoka moyoni. I love you so much. Lakini cha muhimu zaidi hapo ni futari. Eti cha muhimu zaidi. Yaani cha muhimu hapo ni futari na kwamba we nakupenda sana. Ah, nishawajua nyie mnataka futari tu, huna lolote. Hujanipenda we dogo. Mi mwenzako nilivyokuwa mgonjwa wa mapenzi, we kijana ushanivuruga tayari mwenzako. Njoni mle futari muda wote 24 hours, hata saa 6 mchana.
Asalamu alaikum Shehe Ngunga. Shehe Ngunga, asalamu alaikum.
Kama nilivyokuelekeza Ngunga, hakuna kuzungumza nao hawa mabwana, ni kuchuna tu, hakuna kuitikia hata salamu.
Asalamu alaikum maje.
Kama hatuwajui vile. Asalamu alaikum bwana Ngunga, mbona uitikii salamu?
Lo, kwani lazima?
Asalamu alaikum. Hapa salamu leo mtaitikia tu.
Asalamu alaikum, itikieni salamu, tunakiamsha hapa.
Itikieni salamu maje, itikieni yale.
Aisee maulama, mimi sipendi vurugu kabisa nyumbani kwangu. Sitaki.
Kwa taarifa ambazo nimezipata, stori ambazo zinaenea huko mtaani kuhusiana na Kitundu na Shemtoi, naomba leo iwe mwanzo na mwisho kuwafuturisha. Kama nimewafuturisha siku zote hizo, shukuruni, lakini kuanzia leo nakata mkataba wa kuwafuturisha nyie, na kuanzia sasa hivi hapa nataka muondoke nyumbani kwangu, sitaki kuwaona kabisa. Msinitolee macho, nadhani mmenisikia. Kitundu na Shemtoi, mmeliona lango mliloingilia, miageni manda mara moja.